Sostin tukimpokea moja kwa moja kutoka kaunti ya Bungoma. Mtazamaji, kwingineko, wiki chache baada ya Rais William Ruto kutaja baraza lake la mawaziri, rais ameendelea kuwahakikishia Wakenya nchi yake Wakenya niwe radhi, nchi yenye umoja, akisema kuwa kila mtu akijumuishwa, Kenya sasa iko tayari kupiga hatua kubwa za kiuchumi, kama anavyotuarifu Chichi Josephine.
Baada ya Rais William Ruto kufanya uteuzi wa baraza la mawaziri ambao kufikia sasa wamepigwa msasa na bunge la kitaifa, hii leo Rais Ruto alitua Kilgoris kuhakikishia Wakenya kuwa Kenya itakuwa bora zaidi.
Sasa saa hizi tumeunda serikali ya kila mtu. Hakuna mtu sasa ya kulalamika, hakuna mtu ya kupingana. Sasa sisi wote tusimame pamoja, tupangane pamoja, tuungane, tushirikiane.
Rais ambaye alihudhuria ibada ya kanisa Kilgoris, kaunti ya Narok siku ya Jumapili, alibainisha kuwa baada ya kuundwa kwa serikali yenye msingi mpana, hatua hiyo itasaidia kufungua uwezo wa nchi na hivyo kuhakikishia Wakenya kwamba Kenya iko tayari kujikwamua kiuchumi.
Ile sasa kazi iko ni vile tutashirikiana, tutatue changamoto za taifa letu la Kenya tukiwa pamoja. Ile kazi iko sasa ni kupanga maendeleo ya taifa letu la Kenya tukiwa pamoja. Hakuna sasa visingizio tena, hakuna vijisababu tena.
Rais pia aliwataka viongozi kufanya kazi kwa karibu na kuhakikisha huduma zinatolewa kwa Wakenya huku akiahidi nafasi za kazi kwa vijana kupitia mradi wake wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Miongoni mwa viongozi walioandamana na Rais William Ruto ni gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu, mbunge wa Narok Mashariki Lemanken Aramat, miongoni mwa viongozi wengine. Chichi Josephine, TV47.